Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Honorable Speaker, if you can protect me from this heckling.
They don't want me to chair CIOC because I'm going to oversight
Honorable Caroli,
I'm not used to heckling.
general elections. They want to rig the elections.
Honorable Caroli, just
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kufahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa. Tofauti zinazidi kushuhudiwa kati ya viongozi wa upinzani na wabunge wa UDA. Tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, kuna mageuzi ambayo yameanza kufanywa pale kwenye kamiti la bunge la kitaifa. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa kati ya kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na viongozi wengine pale kwenye bunge wakizungumzia kuhusiana na vile ambavyo kamiti zinaendelea kufanywa mageuzi, kamiti zinaendelea kubadilishwa badilishwa ili kumwezesha William Samoei Ruto kushinda kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kuna mmoja ya mbunge akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba kuna njama ambayo inapangwa ili kura zikuje kuibiwa pale mwaka wa 2027 ili tu William Samoei Ruto aweze kuibuka mshindi kwenye huo uchaguzi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo. Mambo sio rahisi watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka na ODM kipindi hiki imejipata taabani kwa sababu haina budi ila kuitetea serikali ya William Samoei Ruto kwa libaya ama jema ambalo linaendelea kufanyika. Ni hivi majuzi mmoja ya wabunge alisema ya kwamba ili bunge limekuwa auctioned. Hatukujua akisema imekuwa auction ilikuwa inamaanisha aje, lakini alisema ya kwamba bunge limekuwa auction na kwa hivyo yeye akaweza kuwa suspended. Sasa hivi hawezi akaingia pale kwenye bunge la kitaifa kwa sababu ya hayo matamshi yake. Sasa watazamaji wangu, hebu jionee vile hali imekuwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa na vile ambavyo proceedings zinaendelea sasa hivi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
That discontinued the moment I was a member of CIOC. I became chair of CIOC. Secondly, my nomination from the party into CIOC did not come. You cannot then say, the question the majority leader is raising is very fundamental. Whether the committees belong to the selection committee or to the parties. What he is saying and what the minority leader is saying are different. Because the person who nominated me has the power to discharge me. And the person who nominated me, that is the law, the person who nominated me to be member of CIOC was the whip of Azimio la Umoja coalition.
point made, Caroli.
Yes, that is it, Speaker. So that question has to be addressed.
Thank you.
Article 176 has not been complied with. I mean, Standing Order 176 has not been complied with, and I reserve my right on that to challenge it.
Yes. Thank you.
Because I need to see a letter from Honorable Millie Odhiambo saying she has removed me from CIOC as a member. I have to see it. Yes, I want to see it. Yes, because it is not there. That letter is not there. I know Honorable Millie did not write it. Honorable Muriithi Mwenje did not write it. This is a conspiracy between the minority leader and the majority leader.
Point made. Take your seat. Order. Honorable Ichung'wah is order. Order, members, order. Caroli, you have made your point. Take your seat. Does Honorable Caroli Omondi belong to any committee? Order, Caroli, I'm asking your leaders. Does he belong to any committee? Yes, yes.
Allow me, Honorable Speaker, to read the members of the Sports and Culture Committee, and these I've just Googled from the parliamentary website. Honorable Speaker, if you can protect me from this heckling. You know, I'm not used to heckling.
Honorable Caroli, Honorable Caroli, just listen to him.
This is a house where we engage with decorum and intellect, not heckling.
Just,
Honorable Speaker, the chairperson as listed on the parliamentary website is the Honorable Sitati Daniel Wanyama. Vice Chairperson is Honorable Wamacukuru James Githua Kamau. Committee members Jackson Kipkemoi Kosgei, Honorable Naomi Waqo Jilo, Honorable Yegon Richard Kipkemoi, Honorable Sitienei Janet Kipkemboi, Honorable Letipila Dominic Eli, Honorable Omanyo Catherine Nakhabi, Honorable Muhanda Elsie Sihile, Honorable Nguna Ngusia Charles, Honorable Omondi Caroli, Honorable Mule Stephen Mutinda, Honorable Basil Robert Ngui, and the last one is Honorable Nabuin Paul Ekwom. Honorable Caroli Omondi cannot claim to have left a committee. You do not leave a committee. You are either discharged, and even that discharge has to be approved by the House, or you resign. If you are leaving a committee, you write to the chairperson of the committee and to your whip and to your leader and offer your resignation from that committee. The whip has no resignation, the leader has no resignation, the chairperson of the selections committee has no resignation of the Honorable Caroli Omondi from the Sports and Culture Committee.
Thank you.
And that's why I said from the word go, he was misleading the House, that he's not in any other committee, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I think you should take action.
Honorable Caroli Omondi, what I'll direct as follows.
But Honorable Speaker,
You have a minute.
the power of the selection committee is to nominate members. I want to be shown the power of the selection committee under our standing orders to discharge me from a committee, because only article, I mean standing, yes, but I want it.
You've made that point already.
I want a ruling from you. I want to encourage you to retire, not make and research and give us a ruling on these matters. It is for the benefit of the members, because members have been mistreated in this house, where political differences are brought into this house. They don't want me to chair CIOC because I'm going to oversight general elections. They want to rig the elections. That's why they don't want me in CIOC. And that is the reason.
Order.
That is the reason.
Order.
Because I'm chairing CIOC.
Order. Take your seat. Take your order, members. Order, members. Order, members. I don't want us to escalate this. Order. Honorable Caroli Omondi, I don't need to retreat to make a ruling on this very simple matter. On
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa. Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo wanazidi kutofautiana ndani ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, na vile ambavyo viongozi ambao wanazidi kumtetea William Samoei Ruto wanaendelea kukumbana na kipindi kigumu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanafanyika waziwazi, kuna mambo ambayo hayawezi yakafichika, na mageuzi mengine yanafanywa ili tu kuhakikisha kwamba utawala wa William Samoei Ruto unaendelea kuwa favored katika maamuzi ambayo wanazidi kuyafanya. Na watazamaji wangu, sasa siku ya leo wabunge wamerejea tena na watakuwa wanazidi kuunda sheria zaidi. Weekend iliyopita, watazamaji wangu, nilikuwa nimewafahamisha kwamba kule kwenye bunge la kitaifa walikuwa wanazungumzia vile ambavyo wataanza kuleta restrictions, wataleta regulations zaidi, vile ambavyo utumizi wa TikTok, mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, X zitakuwa sasa huwezi kufanya mambo fulani, huwezi ukapost mambo fulani, huwezi ukaruhusiwa hata kuweka kitu fulani, na ukikiweka kinatolewa mara moja. Sijui kuna maoni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na huo mpango wa bunge kutaka kuisuspend ama kuitoa TikTok kabisa ama kuleta new regulations. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.